Tumetembea katika kiwanda cha maziwa ambacho kilianzishwa na Mheshimiwa Wangamati. Hiki ni kiwanda ambacho kimekuwa hapa kwa muda mrefu, na katika kutembea kwetu tumekuja tukajua kwamba kuna pesa yetu ambayo tulilipa ushuru iliwekwa katika kiwanda hiki, na kiwanda hiki kimelala hapa. Yafaa tukumbuke kuwa hii serikali ilipokuja katika mamlaka ilikuja ikisema itapatia vijana kazi. Na katika kupea vijana kazi ilikuwa kuzindua viwanda kama kimoja ambacho tunaona nyuma yetu. Hapa tuliposimama sasa kuna pesa zetu karibu milioni 140 zimelala katika kiwanda hiki, pesa za mlipa ushuru. Tunahitaji kama tena milioni kama 200 ndio pengine kiwanda kimalizike. Na yale sisi tunaona ni serikali, ni viongozi kusimama juu ya magari, kutembea, wakiongea, wakipiga siasa. Na ni miaka 2. Viwanda kama hizi, vijana ndio hawa, sisi hawana kazi. Viwanda ndio hivi hapa, havina, vimewachwa, hakuna mtu anavishughulikia. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali, kama serikali ina uhakika na ilikuja ikisema kuwa itatafutia vijana kazi, itaimarisha uchumi, tunasema viwanda kama hizi wamalize, kwa sababu wako na pesa ambazo wanachukua ushuru, wamalize, vijana wapate kazi, na isikuwe ni siasa, ni siasa kila wakati ni siasa.
Sisi kwanza tungependa kushukuru serikali yetu kwa kuleta mradi huu hapa ambao unajiita mradi wa horticulture. Mradi huu ungeweza kusaidia vijana pakubwa sana kama ungekuwa unafanya kazi. Mradi huu uliwekwa hapa, ulimekaa hapa muda mrefu sana, lakini kwa sasa haufanyi kazi yoyote, hausaidii mtu yoyote. Vijana wengi sasa hivi wamemaliza vyuo vikuu, wanaenda mjini kutafuta kazi, na badala ya kukaa huku kujiimarisha katika kilimo, kwa sababu tunajua Bungoma County or Western as a whole, it is a food basket of Kenya. Na huku hivi, hii vitu kama hizi ndio zinafaa kukuwa zinasaidia.
Na Real Care. Tuko hapa tunazunguka tukiangalia miradi ambazo zilianzishwa na zikaachwa kwa njia. Miradi ambazo hazimfaidi mtu yeyote, ilhali pesa nyingi zetu zimetumika. Nyuma yetu hapa hivi mnapoona tuko na milk plant, tuliambiwa ni milk plant of which it imekuwa unfunctional since ijengwe. Sisi hadi penye tumefika hapa, maziwa mimi sijaiona ati maziwa ya Bungoma ama ya wapi. Tunakunywa maziwa Lato kutoka Uganda na zingine zinatoka Eldoret. Sasa sisi kama vijana we are so bitter. Tunaongea na machungu because we are jobless. Pesa zetu zimewekwa hapa mingi, pahali penye inafaa tupate kazi hatupati. Kama serikali mnachukulia hii kitu vipi?
Na kuna huu mradi hapa wa horticulture. Hii gate inakuwa imefungwa na inafaa ituletee manufaa upande wa Bungoma County. Sasa nilikuwa napendelea serikali iingilie hii maneno, itusaidie hii mradi iendelee kuendelea, vijana wapate kazi. Huu mradi uliwekwa hapa na hakukuwa na maybe hawakuzingatia mambo ya public participation, ni kama watu wa hii area hawaku participate vizuri. Sasa kama kuna project inafaa iwekwe mahali ama maeneo fulani, inafaa waite wananchi ama wanakijiji wakae chini waongelee, waone kama mradi unafaa hapo mahali ama haufai. Kwa sababu kama hii horticulture imewekwa hapa na tujui maybe watu hapa wanaweza fuga kuku ama ng'ombe, lakini sasa wameweka hii hapa, hii yenye kwa hapa hii horticulture, na hao watu maybe hawezi fanya hiyo project.
Tungependa kwamba serikali ingine inapoingia katika uongozi, miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na ikaachwa imalizishwe, ipelekwe kwa assembly, ipitishwe na imalizike, vijana wapate kazi, waache kuhangaika. Vijana tunaumia. Pan paper, machungu ya pan paper ijaisha, ndio ingine bado tunauguza majeraha hapa hivi. Nzoia ndio inafuata. Tafadhali serikali, ingilieni katikati na mjue mnatusaidia aje kama vijana.